Kuna tofauti kubwa sana kati ya mwanamke mwenye akili asiye na elimu na mwanamke mwenye elimu asiye na hekima na busara. Busara ina unyenyekevu, uvumilivu, adabu na utu. Wanawake waliokosa busara utawagundua tu kwa show off zao na kauli zao. Jiulize, mtoto wa kike wa miaka 8 anafuliwa nguo ya ndani, anaandaliwa chai, anamiminiwa chai kwenye kikombe na kutengewa, na anawekewa sukari. Baba na mama wanaona hii ni haki, acha house girl amfanyie mtoto wao. Mtoto wa kike anasoma kidato cha 4, anatumia iPhone 6. Baba anatumia Tecno, mama anatumia Tecno. Mtoto anaongea na simu usiku kucha, hakuna anayehoji simu kapata wapi, nani anamwekea airtime au bando. Wazazi wanachojua kuhoji ni mimba ya nani, kaipata wapi, na sio simu kamnunulia nani. Mabinti wanapenda kusema nataka mwanaume mrefu aliyejazia jazia, lakini baba yake mfupi na ana kitambi. Binti, mama yako sio mjinga. Na wanaume pia wanapenda kuoa mwanamke mwenye kazi nzuri na elimu nzuri, lakini kumbuka baba yako sio mjinga pia, aliyemuoa mama yako darasa la 7 na kwenye ndoa wamedumu miaka 40 na hakuna picha ya anniversary ya ndoa ya miaka 40 kwenye social media. Vijana ambao hamjaoa na wala kuolewa, kigezo cha mke au mume bora ni mwenye akili yake na sio elimu yake. Mungu humpa mtu kilicho bora. Tujifunze kulea watoto kwa adabu, unyenyekevu na nidhamu, na kukemea na kuadhibu kwa haki. Kamwe tusijifiche kwenye kivuli cha kazi na ubize. Binti anayefuliwa nguo ya ndani mwenye miaka 10 anawezaje kuwa mke mwema au kuwa mama bora baadaye? Jiulize hili swali. Jiulize, ni mara ngapi umesali na mwanao kila endapo shule asubuhi? Au ni mara ngapi umeosha vyombo na binti yako? Ni mara ngapi umemwambia mwanao baba au mama yako ni mtu bora sana kwako? Haya ni mambo ya kujiuliza. Najua ipo sehemu yamekugusa, ipo sehemu inakuamsha, ipo sehemu inakuonyesha kitu fulani kuhusiana na jamii yetu inavyoenda sasa hivi. Kwa hiyo haya maendeleo ya teknolojia yasiwe maendeleo ya kutuondoa kwenye Utanzania wetu, hususan kwenye swala zima la maadili katika jamii. Tukafuata sana mambo ambayo yamekuja nayo, tukapoteza cha kwetu, kwa sababu then uhalisia unapotea. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path. Shukrani sana kwa mwandishi wa makala hii ambaye ni Obi McDavid. Till next time, kumbuka kusubscribe kama ndo mara ya kwanza hapa, share na mtu mwingine ambaye unaona itamfundisha kitu fulani, na bila shaka hii inatakiwa kwenda kwa watu wengi zaidi, sababu ndio lengo la kwanza hata mimi niliamua.